Kwamba nilicheza na mafuta.
Hata yule katibu wa mazingira ya Nairobi anaitwa nani? Mosiria. Na Mosiria alibadilishiwa kazi, ati usicheze na watumishi wa Mungu. Kanyari walikosana na Mosiria, na Mosiria sasa ametolewa kwa ile doketi yake. Eh? Biblia inasema usielekeze nini? Unaona hiyo anointing? Mosiria alicheza na Pastor Kanyari akabadilishwa, apelekwa mahali yaonekani. Yaani mafuta ilinipigania hata kabla niongee. Lakini nilienda kwa barabara nikapiganisha mayai mbili, nikasema hii mayai moja ni ya Mosiria. Mosiria, enda chini.
Aha. But nataka kuambia pia Pastor Kanyari, rafiki yangu, kama kweli mafuta inafanya kazi, Sunday nitakuja unimwagie nione kama baraka itatokea, nipate uwaziri katika serikali kuu, na hapo na mimi nitakuja nitoe ushuhuda nikiandamana na wengine ambao watasema kweli mafuta ya Kanyari inafanya kazi. But all in all, Pastor Kanyari, naomba tu my brother, pole kwa kumpoteza mpendo wako, your ex-wife, na ule ndugu ambaye alikuwa current husband, pole. Mkiwa na shida, mimi kama katibu mkuu wa mazingira, oh sorry, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi, niko ready kuwakalisha chini, niwapatie guidance and counseling, niwapatie huduma zile za kuwa guide ili mnapoomboleza, yani Mungu awape nguvu. Na pia watoi, Pastor Kanyari, wacha ni kwa advice na pia ni advice ya jamaa mazee, hawa watoi najua umeishi na wao, uko na hiyo bond, but pia tukumbuke kwamba baba mzazi ambaye ni Kanyari ana deserve kana hao watoi, sababu ni watoto wake, damu ni yake. Najua tuambiane tu ukweli, birth certificate inasoma Kanyari, so apewe watoto wake aishi nao, anaweza walea. Unajua kama mimi si baba ya hao watoto na msichana ni mdogo na kijana ni mdogo, sometimes kuna zile mashetani zinaweza tuingia upate mambo imekuwa mbaya. But kwa baba mzazi, najua baba atalea mtoto wake, ataishi na mtoto wake vizuri. Kwa hivyo wale wa Kenya mnaunga mkono hii, wacha Kanyari apewe watoto wake. Jamaa, usikubali watoto waende US. Hata wewe Kanyari unaweza wapeleka trip in the US, lakini usikubali watoto wako waende USA. Wakienda pale huwezi jua ni nini. Na pia kama mama alikuwa na mali, mnaweza kaa chini muone vile itagawa. Msianze vita kwenda kotini sijui nini. Watoto iende kwa watoto, isiende kwa mtu yeyote, iende kwa watoto. Investment ziende kwa watoto. Pia ex husband anaweza benefit kidogo tu, lakini iende kwa watoto ili wasupport watoto. Kanyari, usiachilie watoto wako. You will thank me later. Lakini Sunday nitakujia mafuta ili nibarikiwe, na nikikuwa waziri wa national government nitaheshimu mafuta yako.